Tunaelewana? Lakini ukishauliza hilo utauliza vile vile, hal ma'aka ghairuk, je, uko peke yako au una jamaa zako? Mpo mashetani wengine katika mwili huu? Tunaenda vizuri hapo ndugu zangu? Unaona kanuni za muhawara, kanuni za mahojiano. Je, uko peke yako au upo na wengine? Hili ni swali na katika kanuni za muhawara. Atakujibu. Kama yuko peke yake atasema niko peke yangu. Kama yuko na wengine atasema yuko na wengine. Sasa akikwambia yupo na wengine utakwenda swali jingine, kam adadahum, wapo wangapi? Mnanielewa sasa vizuri hapo eh? Mnaona jinsi shetani tunavyokwenda kumuondosha eh? Basi inshallah kwa kila mmoja tutakayetoka hapa, kila mmoja atatoka mwili wake ukiwa salama. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Sasa akikwambia nao wengine, kam adadahum, wapo wangapi hao wengine? Atakwambia watano au wanne au wawili, atakwambia. Baada ya kuambia wapo wengine, kinachofata ni swali linalofata, ma asmauhum, majina yao ni yepi? Asikwambie tu tuko watatu alafu kaishia hivyo. Taka kujua na majina yao. Majina yao ni kina nani hao wengine? Tunakwenda vizuri eh? Taka kujua na majina yao. Wama diyanatuhum, alafu swali jingine, na dini zao. Hao wengine dini zao ni dini gani? Atakwambia kama ni Myahudi, atakwambia kama ni Mkristo, atakwambia kama ni Muislamu, atakwambia kama hana dini, atakwambia kama ni Mmajusi au mwingine wa aina yoyote. Atakwambia dini yake ni dini gani au hana dini mfano. Kwa hiyo ukishauliza idadi yao, utakuja majina yao hao ni kina nani, kisha utakuja dini zao ni dini gani. Utauliza hilo swali. Tunakwenda vizuri eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Kisha baada ya hapo utamuuliza hal hum khuddamu sahirin, hivi na hao wenzako ulionao na wao wanafanya kazi na uchawi na mchawi? Hao wenzako na wao wanatumiwa na wachawi? Utamuuliza hivi na hao wenzako nao wanatumiwa na wachawi? Utauliza swali hilo. Tunaelewana vizuri hapo ndugu zangu eh? Ukishauliza hapo utasema aina taskun fi jasadil masru'i. Tunakuja kule sasa aliposema mwanachuoni Abdul Khaliq Al-Attari rahimahullah. Hapa sasa utauliza swali, aina taskun fi jasadil masru'i, unaishi wapi we shetani katika mwili huu wa huyu mtu ambaye wewe umemvaa? Unaishi sehemu gani katika mwili wake? Unaishi mwili mzima au unaishi wapi? Ndio maana katika watu ambao pia walosibiwa na hatari za mashetani, wapo baadhi ya watu watakwambia yeye maradhi yake ni kichwa tu. Kumbe ndipo mahala huyu shetani anakwenda kuishi katika kichwa cha huyo mwanadamu. Yupo mwingine yeye ni mgongo tu, mwingine mpaka anapata shalal, mwingine mpaka ana paralyze. Kumbe ni shetani tu amekaa katika maungo yake, ambapo lau kama zitafahamika vema zile njia za kufanya, tunaweza kuwanusuru ndugu zetu katika mashakili haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo utamuuliza, hizi ndio hatua au hizi ndio kanuni za muhawara, za mahojiano baina yako wewe unayemfanyia tiba yule mtu alosibiwa na hatari za kishetani, na yeye atakuwa anatoa majibu kwa namna zifuatazo. Utauliza, aina taskun fi jasadil masru'i, unaishi wapi katika mwili wa huyu mtu ambaye aliyefanyiwa sihiri, aliyofanyiwa alosibiwa na shetani huyu, unaishi wapi? Atasema naishi mahala fulani, labda mimi nakaa katika vitu vinavyoitwa katika almaqula. Almaqula ni sehemu inayopatikana nyuma ya macho ya mwanadamu, ni sehemu ambayo ina utajiri wa mishipa midogo midogo.
Sasa anapokaa pale ana uwezo wa kutengeneza dhuful basar, mtu akawa na udhaifu wa kuona, akawa anaona maruerue, mara anaona kama kuna moshi, mara anaona kama vijidudu, mara basi ili mradi katika hatari hizo shetani anaweza kufanya mashaka haya. Sasa iwapo kama atakaa katika mwili wa mwanadamu, ndio lazima kuuliza unaishi wapi we shetani katika mwili wa huyu mwanadamu. Lengo la msingi utapojua itakuwa rahisi mno kumuondosha, rahisi sana. Mtakuja kuona hapa litashili khuruji shaitan, vipi unaweza kufanya wepesi wa kumuondosha shetani katika mwili wako. Tusemeni la ilaha illa Allah. Akikaa katika almaqula, basi inawezekana mtu akawa ana udhaifu wa kuona, haoni vizuri. Mtu akiwa mbali hawezi kumwona, anaona kama frame ya mtu, lakini mtu mwenyewe hamuoni. Anakuwa anakwenda na watoto zake au na jamaa zake kwa hisia, kwa sababu kazizoea sauti zao. Ni hatari. Lakini akienda kukaa katika sehemu inaitwa udhunul wusta au atabliyu inayopatikana katika sikio la mwanadamu, anaweza kutengeneza samam, uziwi, ndio mtu akawa anasikia kwa shida, kwa tabu. Shetani anaweza kufanya balaa hilo, lakini inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, siku ya leo tutakwenda kumaliza mashaka hayo. Tusemeni inshallah. Mimi natamani kwa kila mmoja katika wale ambao tumehudhuria katika semina hii, natamani kwa Allah tabaraka wa taala kila mmoja ampe ponyo katika mazito aliyokuwa nayo. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Inshallah Mwenyezi Mungu ni msikivu sana, na Mwenyezi Mungu atatunusuru na kutuondoshea mazito haya. Unakwenda swali dume, limadha sara'tahu, kwa nini we shetani umeingia katika mwili wa huyu mwanadamu? Kwa nini umeingia katika mwili wa huyu mwanadamu? Hizi ni kanuni za muhawara, kanuni za mahojiano. Shajua amekaa mahala gani. Cha kwanza umeanza, umejua jina, ukajua dini, ukajua anafanya kazi na mchawi au hafanyi kazi na mchawi, ukajua anao wengine wako wanafanya naye kazi pamoja, ukajua idadi yao, ukajua majina yao, ukajua dini zao, ukajua je na wao wanatumika na wachawi, ukajua mahala anapokaa. Utakwenda limadha sara'tahu, kwa nini sasa umeingia katika mwili wa huyu mwanadamu? We kwa nini unafanya balaa hili? Tunaelewana vizuri eh? Atakwambia mimi nimeingia hapa kwa sababu nimetumwa mathalan, au nimeingia hapa kwa sababu nimempenda, au nimeingia hapa kwa sababu siku fulani alimkanyaga mtoto wangu, nilikuwa nimemweka mahala fulani, au kwa sababu ilikuwa kadha. Atakueleza sababu kwa nini yeye kakaa katika mwili wa mwanadamu. Hapa kuna swali huwa wanaongopa sana, kweli si kweli ndugu zangu? Sasa tunakuja kote huko, ndo khatawati, hatua hizo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa ukishauliza hii hatua ni hatua ya ngapi? Ya pili hii. Ushamuuliza maswali ya namna hiyo. Sasa kuna hatari moja ambayo inayokuja. Tunakwenda katika hatua ya tatu. Tunaelewana? Hapa tayari maswali hayo yashafanyika. Sasa tunakwenda katika hatua ya ngapi? Hatua ya tatu sasa ni nini? Hapo sasa kuna watu huwa wakipandisha shetani. Ye utamuona anapiga kelele tu lakini hasemi. Mwingine utaona analia tu lakini hasemi. Mwingine utaona anacheka tu lakini hasemi. Mwingine utaona anatikisika tu mwili lakini hasemi. Kila mmoja na staili yake. Sasa huyu asiyosema, maana yule unayemuuliza ni yule anayesema, si ndio hivyo? Jamani, unayemuuliza si anayesema? Sasa hasemi, unamuulizaje? Nataka mmoja amuulize asiyosema hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Ilmu hii jamani, nataka tukaitumie, tuone ni kweli tunayoyasema au sio. Mimi ndo ninachotaka hivyo, ili kila mmoja ajinusuru mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, intaqul jinni as-samit.
Sasa kuna yule jini asiyosema, vipi utafanya aseme? Hapa sasa hatua ya tatu muhimu, namna ya kumfanya aseme. Hatua ya tatu muhimu, unapotaka aseme, idha hadhara aljinniyu as-sari' wa rafadha alkalama fa'ala almualij an yaqra'a qawla Allahi tabaraka wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali hiyo tunasema unapomsomea ile suratu Yasini ambayo ndo hatua ya ngapi, akapanda yule shetani lakini hasemi. Sasa kinachofanyika ni vema kufanya jambo litakalomtamkisha. Hatujafika kwenye rukia huko, wala hatujafika kabisa kwenye visomo, bado bado kabisa. Sasa hapa intaqul jinni as-samit, kumtamkisha jini ambaye asiyetaka kuzungumza. Anapofika shetani, basi wewe utachukua kitu kinachoitwa razianji. Andika hivyo hivyo razianji, alafu nitakwambia kinapatikana wapi. Tusemeni inshallah. Razianji hiyo utaiweka katika maji. Razianji utaiweka katika maji, ambao moja katika vitu bora pia razianji inapatikana pia katika zawadi mujarrab inayoitwa wardu qandi au wardi qandi, ambayo bila shaka pia mtaipata hapa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Sasa unapochukua kadhalika ile razianji utaiweka katika maji, maji ya kawaida tu, lakini ukipata mau zamzama afdal wa azka, maji ya Zamzam ni mazuri zaidi kama utayapata. Ukikosa basi tumia maji ya kawaida tu. Tunaelewana vizuri eh? Kisha baada ya hapo utasoma aya hii, utasomea aya hii ambayo inayopatikana katika Surat Fussilat aya 21. Andika Suratu Fusilati, Suratu Fussilat, Suratu Fussilat aya ya 21. Ushaweka ile razianji katika maji eh? Alafu unaisomea aya ya 21 katika Suratu Fussilat. Utasoma hivi: waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Utasoma aya hiyo sawa, na utairejea rejea kwa mara zinazoitwa mara witri, kwa maana utasoma mara moja au mara tatu au mara tano. Yani hisabu ya witri ni hisabu isogawika kwa mbili. Hisabu isogawika kwa mbili inategemea na wepesi wako wa usomaji. Tunaelewana vizuri eh? Inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu ni witri na anapenda wanaofanya witri. Ukipata watoto upate kwa hesabu ya witri eh? Lakini isipokuwa katika wake Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema sisi wanamume tupate kwa Shafii wanne shekhe. Sasa wewe kana kamke kamoja unaogopa ogopa tu, sijui mnasemaje mashekhe, mnaogopa ogopa eh? Shauri yenu. Amna nini? Mzigo? Ah, mzigo upo bwana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na dada zangu kwa anasema siku hizi tunawashauri kweli waume zetu waongeze, lakini hawataki. Si ndio mmesema eh? Wanacheka. Allahu akbar. Sasa inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri eh? Kwa hiyo utasoma aya ya 21 katika Sura Fussilat. Utaisoma kwa hesabu ya witri, kwa maana hesabu isogawika kwa mbili. Kisha baada ya hapo ukishasoma katika hali ya namna hiyo, shetani yule hata awe na ugumu wa namna gani, utachukua ile razianji utamdondoshea katika kinywa chake. Akipata tone hata moja tu, Pale pale utaona tayari anaanza kuzungumza. Yani ni tauan wa karaha, akitaka atasema, hakutaka atasema. Naomba ndugu zangu, katumieni utaratibu huu majumbani. Wallahi tutaona makubwa yanakwenda kujiri leo katika majumba yetu. Tusemeni insha Allah. Yeye si bingwa, hataki kuongea, na si anajua akiongea atajulikana siri zake. Sasa inshallah katumie utaratibu huu, alafu utaona uhalisia wa mambo namna yalivyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni hatua ya ngapi? Ya tatu. Tunakwenda hatua ya nne iliyokuwa bora. Hatujasoma visomo vya ruqya hapo, sio mtu kapandisha tu anaitwa pale Allahu la ilaha illa huwa al-hayy. Hakuna vitu vya namna hiyo. Ndio maana tunafeli, watu wanasomewa miaka 3, miaka 6 hawafaulu. Haina maana wanaofanya hawajui, la, bali taratibu tunazikosea. Ndio maana mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa basi tunakwenda hatua ya ngapi? Kuna majini au mashetani ambao ni waongo sana. Kazi yao ni kudanganya na kuchonganisha na kugombanisha. Yaani kazi yao, akija anasema mama mkwe wako ndo mbaya, mama wa mume wako ndio mtu mbaya sana, au mama wa mkeo ndo anasababisha mwanaye asipate mtoto. Si yapo mashetani ya namna hiyo? Na wewe usipotumia akili unakwenda unagombana na mzazi wako, unakwenda unagombana na ndugu yako, unagombana na jirani yako, hatimaye unaleta mazito na mambo makubwa na mambo mabaya kabisa katika jamii. Sasa wapo majini waongo waongo, yaani anaanza kuongopa kuanzia jina lake, anaanza hapo. Sasa kisha baada hapo anakuja katika uongo uongo. Namna gani sasa wewe utafanya ili ule uongo wake uweze kumdhibiti asiweze kuzungumza uongo, awe ni mkweli katika anachokisema? Ndiyo hatua ya ngapi? Hatujafika kwenye ruqya wala hatujafika kwenye dua wala visomo hapo. Kwa mujibu wa mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, yeye anatueleza kwa ufasaha sana namna ya kumfanya shetani muongo muongo, mgombanishi, mchonganishi, mwenye kuleta balaa katika jamii tunazoishi. Vipi utamfanya aseme ukweli na yale ya uongo yote ya crash, aseme yale yote niliongea awali nilikuwa naongea uongo, ukweli ndio huu. Nasema yatimu kitabata lafdhi aljalala Allah. Ni vizuri mtu aandike jina Allah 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 katika kitambaa. Maneno ya Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim al-Jawziyya, aandike Allah bimiskin wa za'farani ala qit'atin min al-qumash, aandike kwa miski na zaafarani katika kipande cha kitambaa. Hatujafika katika dua, kipande cha adad, aandike ili Allah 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 mara 21, au kadhalika aandike mara 23 au aandike mara 25. Ima inategemea na wepesi wako wa uandishi. Mara 21, yani andika lile neno Allah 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 mara 21 katika kumash, katika kitambaa, au mara 23 au mara 25 katika kitambaa. Tunaelewana vizuri eh? Thumma tu'attaru hadhihi alqumasha wa tubrim, kisha unachukua kile kitambaa unakimiminia mafuta mazuri, alafu unakichoma moto, alafu unazima ule moshi uje katika khaishum, tundu za pua za huyu ambaye ni shetani mwenye tabia ya kuwa muongo muongo. Si tunaelewana? Narudia tena. Kwa mujibu wa mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Ibn Qayyim al-Jawziyya, huyo anasema yatimu kitabata lafdhi al-jalala, ni vizuri mtu aandike jina tukufu, kwa maana Allahu bimiskin wa za'farani ala qit'atin min al-qumash, aandike kwa miski na zaafarani katika kipande cha kitambaa. Neno hili Allahu, Allahu, Allahu aandike mara 21 au mara 23 au mara 25. Hapo tuko sawa mpaka hapo eh? Kisha baada ya hapo, thumma tuattaru hadhihi alqumasha, kisha akimwagilie mafuta mazuri, kwa maana mafuta uzuri au mafuta ya miski, akimiminie kile kitambaa baada ya kuwa tayari kaisha kiandikia neno Allahu, Allahu, Allahu mara 21 au mara 23 au mara 25. Akimwagilie mafuta mazuri, miski, yani mafuta yote yale yenye harufu nzuri. Sawa. Waturbit fatila, alafu kisha atakikunja vizuri baada ya kuwa tayari kaisha mwagilia mafuta ya mazuri, atakunja vizuri. Watushil, alafu atawasha, atakichoma. Tunaelewana? Atakichoma. Thumma tutfa, kisha atakizima kile kitambaa baada ya kukishaungua kiasi fulani, alafu anazima, moshi si utatoka, si ndio hivyo? Watuqarrab min anfi almarid, alafu ule moshi usogezwe karibu na pua ya shetani mwenye tabia ya kuwa muongo muongo. Kiweka tu hapo utasikia anakuambia, kwanza atapiga kelele sana, alafu pili pale pale atakwambia yale yote nilozungumza nimedanganya, ukweli ni kwamba mimi naitwa fulani, makazi yangu ni sehemu fulani. Alafu sasa hapo ndo unaanza muhawara, mahojiano mapya. Tunaelewana? Kwa hiyo kama shetani ana tabia ya kuwa muongo muongo, ukifanya njia hizi atapata kusema kweli. Kwa nini? Fayataalamu aljinniyu as-sari'u, kwa sababu ule moshi unampa maumivu makali kuliko unavyofikiria. Ni sawasawa wewe leo uwe umeiba mathalan, Mwenyezi Mungu atunusuru na habari za wizi, au tuseme mtu awe ameiba, katika kuiba kwake akakamatwa, akakataa kwamba hakuiba, akapelekwa polisi. Polisi nao wana staili za mateso yao yatakayomfanya huyu mtu kukiri kosa alilolifanya, si ndio hivyo? Basi na hii ndiyo staili ambayo itakayomfanya yule jini kuwa mkweli katika anachokisema. Atakwambia, atakrash yote alikuwa akiyasema ya udanganyifu na atasema yote yaliyo ya kweli. Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi. Jamani, nataka ili somo likatumike majumbani, tuone manfaa, tuone kheri kubwa ambayo bila shaka tunaweza kuipata kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, nikuulizeni swali. Ikitokea nyinyi leo kuna jini ambaye ana tabia ya kuongopa ongopa, utashindwa kumweka katika reli aseme ukweli? Kwa utaratibu huu utashindwa? Haujapata ilmu. Ni muhimu sana katika hali za namna hii, makongamano au semina kama hizi, kujitahidi sana kuchukua jitihada za maksudi kuhudhuria ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi alkarim. Hii ni hatua ya ngapi? Kuna hatua ya tano, raddul jinni alharibi, kumrejesha jini mwenye tabia ya kutoroka toroka. Kuna mtu yuko hivyo, ukimsomea basi dakika mbili anapiga kelele, kapandisha shetani, sekunde mbili hayupo, yuko sawa. Mara sekunde mbili kapandisha, mara sekunde mbili yuko sawa, si ndio? Kuna watu wako hivyo. Sasa huyu utawezaje kumrejesha yule jini mwenye tabia ya kutoroka toroka ili umwadabishe vizuri? Ndio ukienda, kuna baadhi ya watu wanakwenda kufanyiwa tibu, akifika sehemu anasomewa, shetani anakaa zake pembeni, wala shughuliki nao, we soma mpaka umalize. Alafu akitoka pale Lijamaa linarudi vizuri tu. Tena cha ajabu, kama mtu alikuja kwa ajili ya kusomewa kwa shetani mahaba, sasa siku hiyo ndo anakuota na we mwenyewe mtabibu uliomfanyia, ndio balaa zaidi. Unajua kinachotokea hapo ni nini? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wewe ndo mtabibu mwenyewe unamfanyia tiba huyu shetani mahaba aondoke, si ndio? Alafu usiku anaota wewe ndo mume wake. Inakuwaje? Unajua kinachotokea ni nini? Harudi tena huyu dada, naona shetani mchawi mwenyewe ndo huyo huyo shekhe mwenyewe. Ni mtihani ndugu zangu. Sasa ukizijua njia hizi, wallahi mimi namwapa Allah tabaraka wa taala, ukizijua njia hizi na zikafanywa njia hizi katika utaratibu, wallahi tulio wengi tutapata shifaa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna watu humu ana mashetani mahaba humu, kila akilala yeye anaota wakati mwingine yuko na mama yake, mwingine yuko na baba yake, mwingine yuko na ndugu yake, mwingine wale watu ambao wanafahamiana wanaheshimiana sana ndo anaota naye, mpaka inafika asubuhi anaamka ana huzuni kweli kweli. Alafu anaambiwa jini mahaba huwa hatoki. Nani anasema maneno haya? Njia tu hazijulikani za nini kifanyike ili ushetani aweze kuondoka. Ndio maana nikasema inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, siku ya leo naamini kwa uwezo wake Allah, sote tuliohudhuria tutaondoka hapa kila mmoja akiwa safi katika mwili wake. Tusemeni inshallah. Baada ya semina tutakuja kwenye dua. Wakati huo tayari mkononi mwako na zawadi yako ya wardi kandi, ambayo naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala makubwa na mazito leo yanakwenda kutokea katika miili yetu. Tusemeni inshallah. Unapata ilmu ya kujitibu mwenyewe, lakini kadhalika tunapata fursa ya kukusaidia. Ikhwani, hizi ni hatua nne. Hatua ya tano, raddul jinni alharibi, ni kumrejesha jini mwenye tabia ya kutoroka toroka. Wewe unamfanyia dua mtu jini anapanda alafu anakimbia, nakaa pembeni. Sasa wewe unasoma, unamaliza visomo vyako vya adhabu, unamaliza visomo vyako vya rai, kumrai labda atoke, kumbe unamrai mtu, jini hayupo kabisa. Hatari sana. Ibn Qutaiba amesimulia jambo moja katika mtu mmoja katika Banu Ka'bi. Kuna mtu mmoja yeye aliwahi kwenda Basra, Iraqi, alikwenda kufanya biashara ya tende. Alipofika pale, falam yajidi dara, hakupata nyumba. Nyumba zote za wageni zimejaa. Msimu wa biashara, watu wanakwenda kuuza biashara zao, kwa hiyo mji mzima majumba yale ya wageni yote yamejaa. Nasema fawajadtu dara waqad nasaja alankabutu alaiha, nikaona nyumba moja imetandwa na uzi wa buibui. Maana yake kama buibui wametanda katika nyumba, maana yake hakuna mtu anaishi katika nyumba hiyo, si ndio? Si ndio hivyo? Na ndio maana kama mtu atakuja nyumbani kwako akakuta chumbani kwako pametanda uzi wa buibui, anakushangaa, anaona hivi anaishi mtu kweli humu? Kuna watu wanacheka, maana wanajua vyumba vyao viko hivyo. Tukianza kukaguana hapa itakuwa mtihani eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Yule bwana alipoona vile, basi kwa mujibu wa kanuni za watu wa mantiq, masomo ya falsafa, ukienda vizuri kuna vitu wanaita dilalatul wad'iyya, adilalatul waqi'iyya, adilalatus salbiyya wal ijabiyya. Watu wa mantiki mnanielewa vizuri sana hapo, ushajua ninapokwenda ni mahala gani. Maana yake utapona. Mathala, mfano mdogo, wewe upo nyumbani, nyumbani kwako kuna watoto wawili, kadhalika watoto ni watundu watundu sana, lakini mmoja mtiifu kidogo, ukimwambia jambo anakuelewa. Mwingine sio mtiifu, yani mmoja ni mtiifu mbele ya macho yako, lakini ukiwa haupo vurugu kama kawaida. Sasa umetandika kitanda chako vizuri kabisa, na pale unaishi watu wazima watatu na hao watoto wawili, alafu ukaja kitandani kwako ukakuta tayari kuna michanga, kuna vikombe na masahani yako juu ya kitanda.
Cha kwanza utaulizaje? Kaingia mtoto gani humu, si ndio? Kwa sababu mazingira uliyoyaona sio mazingira ya mtu mzima mwenye akili yake kufanya vitu vya namna hii, si ndio hivyo? Ad-dilalatul waqi'iyya, watu wa mantiki wanasema hivyo, ni dalili za kiakili tu. Unajua hapa tukio hili sio la mtu mzima kufanya vitu hivi.